Asante sana mwenzangu huyo Clement Masombo ambaye ameweza kufahamu na kuweza kutufafanulia masuala ambayo yanafungamana na shughuli nzima ya utengenezaji wa makadirio ya bajeti katika kaunti, hususan katika kaunti ile ya Nyeri, ambapo pia amezungumzia kwamba wananchi wanapewa fursa ya kuwasilisha maoni yao, ni miradi gani ambao wanahisi wao wangependa iweze kutekelezwa na kaunti walizomo ndani. Tuachane na masuala hayo, tuangalie masuala mengine. Wawakilishi wadi katika maeneo bunge yote kaunti wametakiwa kutekeleza wajibu wao ipasavyo ili kufanikisha malengo ya ugatuzi. Wakizungumza kwenye warsha ya kuhamasisha umma kuhusiana na masuala ya ugatuzi katika kaunti ya Nandi, baadhi ya maseneta kwenye kikao hicho wakiongozwa na seneta wa Nandi Samson Cherargei wamesema matumizi mabaya ya mali ya umma na kukosa kukamilisha kwa miradi mbalimbali ya maendeleo ni baadhi ya masuala tata yanayotatiza ugatuzi.
So the mtihani was given. The mtihani was
Na ilikuwa na mzungu na imekuwa na number of auditor generals ama magazeti ya msomo. Tunataka pia hizi reports na ziko sawa, zimetumika in a lawful.
Now we get some tea here. I don't know, PRO. Every day. Some of the reasons why citizens sometimes complain is
It's really a shame kwamba the governor's residence watu walimaliza kitambo katika makaunti zingine. Hospitali kama hiyo kama ya Kisii, juzi nilienda nikaona stadium ya Siaya. It is really embarrassing. The MCAs, you must retreat and do things differently.
Ndio wanaanzisha hii mambo ya corruption. Before there should be an act of parliament, huyo auditor apelekwe kotini ahape kwamba whatever I'm giving is a true word of Nandi County. Hii ni hesabu ya Nandi County ama ya Mombasa County ama ya Eldoret County, na aseme ni kweli, apelekwe kotini. Once amehapa, if hii ripoti yake itakuja kupatikana hapa mbele iko na makosa, unaanza na huyo auditor kuwekwa jela.
Out of 500 projects yenye iko, 310 ijaanza, 110 imekuwa stalled, 3 only has completed, and those are small projects. So, and 7.5 billion came in that financial year of 2022-2023.
Wanafunzi 20 kutoka familia zisizojiweza.